Amesema Abdullah ibn Abbas kuwa alikuwa mtume wetu, rehma na amani za Allahu subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, akiwaombea kinga kwa Allahu subhanahu wa ta'ala wajukuu zake Hasan na Hussein, na akiwaambia, hakika baba yenu Ibrahimu alayhi salam alikuwa akiwakinga Ismail na Ishaq kwa dua hii. Dua yenyewe ambayo ni a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytani wa hamma wa min kulli ainin lamma. Nairudia ili uishike vizuri. A'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytani wa hamma wa min kulli ainin lamma. A'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytani wa hamma wa min kulli ainin lamma. Nairudia tena. A'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytani wa hamma wa min kulli ainin lamma. Hakika haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho haya akatoa mfano mwenyewe kwa kuwakinga Hasan na Hussein kutokana na vijicho, husda, uchawi na mambo mabaya kwa dua hii. Lakini tu hajaanza yeye, akawafundisha kuwa baba yao ambaye ni babu yao haswa ambaye ni Ibrahimu alayhi salatu wassalam, naye alikuwa akiwakinga watoto wake ambao ni Ismail na Ishaqa alayhim assalam min rabbil alamin. Hakika hawa ndio vigizo vyema kwetu sisi. Usipowaiga hawa, basi utatafuta mizigo ambayo tutawabebesha watoto wetu, ambayo mizigo sio mizuri. Mengine utakuta kuna watoto wetu, utakuta mtu tu Muislamu anaswali swala tano, kila kitu anajitahidi, lakini amefeli tu kwa mwanaye. Mtoto akianza kulia usiku amfunga irizi, amfunga vitu vya ajabu ajabu. Hadha haramun wa shirk, kufanya hivyo ni haram na ni shirk, kwa sababu tumefundishwa njia sahihi ya kuwakinga watoto wetu kutokana na mashayatin. Njia sahihi pekee ndio hii ambayo kusoma dua hii. Msomee mwanao dua hii kila usiku akienda kulala, akiamka, au kwa siku hata mara moja. Hii ndio kinga sahihi kwa watoto wetu dhidi ya uchawi, husda, zongo, mabaya yote. Analia usiku, msomee dua hii kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Dua hii ni kinga tena iliyo kamilifu kabisa, kwa sababu aliyefundisha dua hii ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usipomwamini yeye umwamini nani? Na kafanya mfano kabisa, katuonyesha mfano kwa kuwasomea wajukuu zake ambaye ni Hassan na Hussein. Lakini pia akawaambia kuwa mfano huu sio mimi tu, mpaka baba yenu ambaye ndio yule babu yenu Ibrahim alayhi salatu wassalam min rabbil alamin alikuwa akiwasomea wanaye ambaye ni Ismail na Ishaq. Je, wewe na mimi Muislamu unataka nini? Unataka nini kwa kwenda kuchukua hirizi kumfunga mtoto? Tena wakati mwingine watoto wengine wanafungwa bangi, na kweli usiku akilia mtoto kila alichofungwa shingoni anachokimbilia yeye kukinyonya, akinyonya inamtuliza analala, baadaye linakuwa toto vuta bangi. Makosa ni ya kwako, lakini pia makosa makubwa ni shirki. Kuingia katika shirki ni kufuru kwa Allah. Wapi tunachukua mafundisho haya? Angalia Ibrahim ndio yule mwenye yaqeen ambaye alisoma hasbi Allahu wa ni'mal wakil, akaweza kunusurika na moto wa Namrud alayhi laana. Vipi wewe na mimi tunashindwa kuamini hawa na mafundisho haya ya Uislamu, ukachukua mafundisho ambayo ma atana min qabl au ma jaana min sultanin mubin. Hai, hakuna mwongozo huo kwetu sisi. Chukua dua hii, msomee mwanao, alafu subiria sasa uone uhakika wake Allahu subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.